Habari kwamba Simba katika mchezo wa mwisho ule dhidi ya Yanga kuna wachezaji walikuwa wanadai bonus, kwa hiyo wameingia uwanjani wakiwa hawajalipwa bonus. Inasemekana tajiri alishatoa hizo fedha zote za bonus, lakini kuna baadhi ya watu walizipiga hizo hela. Hizo taarifa umezisikia, Heavyweight?
Yeah, of course mambo ya madai ni kweli. Simba walikuwa wana madai, wachezaji wa Simba walikuwa wanadai fedha za bonus na waligomea baadhi ya no, waligomea mazoezi kuelekea mechi ya dabi. Ni kweli kabisa, hizo habari ni kweli, lakini hiyo segment ya kusema Mo alitoa pesa alafu ikawa imefinywa, hiyo sijasikia. Nisiwe muongo, hiyo sijasikia. Ingawaje inawezekana, ingawaje inaweza isiwezekane vile vile, lakini hilo swala nimelisikia, na hapo sasa ndo tunarudi kule kule kwamba ni maana ni hayo ni inaingia kwenye kipengele cha matumizi mabaya ya fedha. Kwa hiyo kama wanachama wanaweza wakatumia kama hiyo ndo excuse ya kusema kwamba tunahitaji katika zile sababu za kuandika kwa mtendaji mkuu kwa ajili ya kuomba mkutano wa dharura, hiyo inaweza ikatumika pia kama sababu kwamba tunahisi kuna matumizi mabaya ya fedha ambao ni very strong, very strong kwenye taasisi yoyote. Matumizi mabaya ya fedha ni kitu very strong. Hata FIFA wanafuatilia sana hiyo issue. Umeelewa? Yeye wakigundua tu kwamba kuna namna fedha wanazozitoa hazifanyiki katika mambo ambayo wameyapanga, of course wanachukua hatua. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna hiyo, maana kuna wanaweza wakatafuta ushahidi kwamba kweli je, pesa ilitolewa, na uzuri mwekezaji yupo na anaweza akaconfess kwamba kweli nilitoa, na wachezaji wapo wanaweza wakaconfess kwamba kweli hatukupewa. Very easy. Kwa hiyo wanachama sasa wanaweza wakawa na nguvu ya kulalamikia mambo ambayo wanahitaji kwenye mabadiliko yao.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Kwa tukikiangalia.